Ni katika sherehe ya kuaga wastaafu 8 wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, ambapo aliyekuwa Chief of Staff wa jeshi hilo Brigadier General James Alois Mwakibolwa amesema kitu kikubwa ambacho kamwe hatuweza kukisahau kipindi alipokuwa jeshini ni kitu ambacho walipoang'oa AM23, na hapa anafafanua zaidi.
Kwa kabisa ni ushiriki wangu katika kuwang'oa M23 mashariki ya DRC. Kitendo kile ni kitendo cha kivita ambacho
Karibu Afande Kapesa. Tunaomba Brigadier General Njau pamoja na familia.
kwa kweli kabla hatujawa engage kuwaingilia kuwashughulikia,
Na mwisho tunakuomba Afande Brigadier General Marembo sogea na familia.
nilikonda ili kupanga vizuri nisiweze kupoteza watu wengi, lakini hawa watu wang'oke, kwa sababu kung'oka kwa M23 ndio ilikuwa highest interest ya nchi yetu ya Tanzania.
Tunaomba familia ya Afande Kapesa, karibuni.
Na kama ilivyo kwa jeshi, unapokuwa katika hali ya kivita, unahakikisha hali hiyo inaisha katika interest ya nchi yako.
Naye aliyekuwa Meja Jenerali wa Jeshi la Kulinda Taifa JKT Michael Joseph Isamuhyo amesema kamwe hatuweza kukisahau kipindi ambacho alipojiunga na jeshi, kwani alijiunga akiwa na umri mdogo na kipindi ambacho kulikuwa na vuguvugu nyingi ya mapigano nchini.
Mimi nilikuwa JKT mujibu wa sheria miaka ya 78, lakini bahati mbaya sana nchi yetu ikavamiwa na Idi Amin. Na wakati tunamaliza mafunzo ili tuondoke kurudi nyumbani, tukawa tumechukuliwa vijana kwa ajili ya kwenda vitani.
Asante, tunaomba familia ya General Njau
Nakumbuka hilo kwa sababu mazingira hayo ndio yalinifanya mimi nikajiunga na jeshi. Haikuwa mpango wangu wakati nasoma shule kwamba nijiunge na jeshi. Kwa leo napoagwa nakumbuka siku hiyo ni namna gani niliingia jeshini. Kwa hayo ni wakati ya masuala ambayo mimi nayakumbuka sana, na nikiwa tuko vitani ndio tukachaguliwa baadhi ya vijana kwenda kusomea uafisa wa jeshi, na sasa ndio safari yangu ikaanza na leo naihitimisha.
Hata hivyo, Brigadier General Mwakibolwa alikagua gwaride la vikosi mbalimbali vya jeshi nchini ili kuona jinsi walivyokuwa wakakamavu.
na Afande CDF na Chief of Staff ndio baadaye majenerali wengine wafuatie.
Huyu ni chifu wa JKT. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi, Ahmed Mnete, Zabibu TV.
Twendeni kama.